Magufuli oye! Ndalichako safi! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru vijana wenzangu wa mkoa wa Kigoma kwa kuniamini. Mwaka 2017 vijana wa mkoa wa Kigoma waliniamini wakanipa uwenyekiti wa mkoa. Lakini leo Chama cha Mapinduzi kimeniamini na kuniteua kuwa mbunge wa vijana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa kutupa heshima vijana. Niko Kasulu leo hasa kuongea na vijana. Tunajua Kasulu tutashinda. Tunajua Kasulu tutashinda. Lakini nipende kuambia vijana, tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunashinda mapema. Tunaelewana jamani? Tuna jukumu la kuhakikisha tunashinda mapema na tunashinda kwa kishindo. Rais wetu Magufuli tunaamini ameshashinda na atashinda kwa kishindo. Ametupa heshima sana wana Kigoma. Katika mikoa ambayo imepata upendeleo basi ni mkoa wa Kigoma. Leo tumeletewa jembe Profesa Ndalichako. Huyu kwangu mimi ni mzazi. Huyu kwangu mimi ni mama yangu. Kwa hili jembe jamani, twende tukalipe haki tarehe 28. Twende tukampe kura za kishindo Profesa Ndalichako. Ameaminiwa na kupewa wizara ya elimu. Hivi kweli kajimbo ka Kasulu atakashindwa kweli? Kama ameweza kufanya vizuri Tanzania nzima upande wa elimu, kajimbo kadogo waka atafanyeje? Atafanya maajabu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana vijana, tujitahidi sana kusimamia kura zetu. Tujitahidi sana kuhakikisha akina mama wetu wanafika vituo vya kupigia kura. Tujitahidi sana kuhakikisha tunalinda kura zetu, na tumeshawaambia tutafanya kampeni za kistaarabu, lakini watakapoleta noma na sisi vijana tutawapa noma. Watakapotumia nguvu, sisi vijana tuna nguvu zaidi. Kwa hiyo kina mama mko salama, tutahakikisha kama vijana tunawapa ulinzi, tutahakikisha kama vijana mnafika vituo vya kupigia kura mkiwa salama, tutahakikisha kura zetu tunazilinda. Tunataka kuona heshima ya Chama cha Mapinduzi inarudi. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwaombea madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema maendeleo yanahitaji ushirikiano. Tukimchagua Profesa Ndalichako tukamnyima madiwani, tutamlaumu bure. Ni sawasawa na mtu unataka akimbie, umemvunja miguu, hataweza kukimbia. Tuhakikishe tunawapa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kura za kutosha.
Kwa majina anaitwa Dr. Florence George Samizi. Mimi ni mteule wa ubunge viti maalumu kupitia UWT mkoa wa Kigoma. Nami naungana na wenzangu leo kubwa kabisa kuomba kura kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa nini basi ninasimama hapa kwa ujasiri na kwa kujiamini kuomba kura za chama hiki? Wote tunafahamu maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya tano. Tunafahamu uboreshaji wa mambo mbalimbali ikiwemo barabara, maji na afya. Bila kusahau elimu, ambayo tukisema elimu basi hatuwezi kuacha kumsema dada yetu Jembe Joyce Ndalichako. Tunajua huyu mama alivyo mchapakazi, tunajua huyu mama alivyo shupavu, tunajua alivyo mkarimu, tunajua alivyo kiongozi. Basi ninakuja tena kwenu kuomba ridhaa, mtupatie tena nafasi nyingine tuweze kuwatumikia, mkichague chama chetu cha Mapinduzi kwa mafiga matatu. Ili chakula kiweze kupikwa na kuiva, basi inabidi kipikwe kwenye mafiga matatu. Basi naomba tumchague rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kura za kutosha. Naomba tumchague wabunge wetu kupitia chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia tuwape wabunge na madiwani ili waweze kufanya kazi, maana mafiga matatu ndio yanaweza kuivisha chakula. Basi naomba nione kura za dokta wetu mpendwa Dr. Joseph Pombe Magufuli. Watakaompigia kura wanyoshe mikono.
Watakaopigia kura wabunge wa CCM naomba wanyoshe mikono, na watakaowapigia madiwani wetu naomba wanyoshe mikono. Jamani, tusifanye makosa, tuchague kwa kishindo, kwa kujiamini, ili tarehe 28 tuweze kufurahia. Nitakuwa na nyie hapa kutafuta kura, nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, mipaka kieleweke. Kina mama, naomba tusimame imara. Ninawaomba twende tukatafute kura kwa kishindo. Hatutaki kushinda tu, lakini tunataka kushinda kwa kishindo. Nawapenda sana wana Kasulu, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Zainab Katimba, nilikuwa mbunge wa viti maalum ninayewakilisha kundi la vijana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini kwa kipindi hichi niligombea nafasi ya ubunge wa viti maalum mkoa wa Kigoma. Siku hii ya leo mimi nina furaha sana. Nina furaha sana sana sana. Kwanza nikiwaangalia nyuso zenu, wananchi wa Kasulu, ninaziona kura za Mheshimiwa Magufuli. Nikitazama kushoto, nikitazama kulia, ninaziona kura za Profesa Ndalichako. Nikiangalia kila mahala, nikiangalia mbele yangu, naziona kura za madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naomba niwaachie ujumbe mmoja tu, ndugu zangu wa Kasulu. Lakini nataka nianze kwanza kwa kuwauliza swali. Hivi kwa mfano una tochi ambayo inatumia betri tatu, ukaweka betri moja na vigunzi viwili, tochi hiyo itawaka? Una tochi inayotumia betri tatu, ukaweka betri mbili na kigunzi kimoja, inawaka? Lakini tochi hii inayotumia betri tatu, ukiweka betri zote tatu ukaiwasha, inawaka iwaki? Sasa ndugu zangu, wazazi wangu, vijana wenzangu, baba zangu, tochi ya maendeleo ya Kasulu inatumia betri tatu. Ya kwanza ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ya pili ni Profesa Ndalichako, na ya tatu ni madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mkichanganya tu tayari mmeharibu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kasulu, Profesa Ndalichako, mama huyu mimi nampenda sana na anapendwa sana. Mimi nina imani na nyie mnampenda sana. Kama mnampenda Profesa Ndalichako na mnataka kuthibitisha mnampenda Profesa Ndalichako, ninawaomba sana, tarehe 28 mwezi wa 10, siku ya kupiga kura, msiende kuchanganya kura. Kura ya kwanza mumpe Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mpe Profesa Ndalichako, lakini mchague na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na hiyo kama kweli mnampenda, hamtomchanganyia madiwani kwa sababu atashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kuthibitisha mapenzi yenu siku hii ya leo, naomba tarehe 28 msichanganye kuweka madiwani wa vyama tofauti, ili mama yetu aweze kufanya kazi. Mama huyu amekuwa ni mfano. Mimi naweza nikasema huyu ndo Mama Suluhu wetu, Mama Samia wetu wa Kigoma. Nikisimama hapa kama kijana, kama mwanamke, mimi ninajivunia Profesa Ndalichako. Ni mnyenyekevu, ni mchapa kazi, Ni mlezi. Hata katika kipindi cha miaka 5 mimi nikiwa bungeni, nikiwa mbunge wa vijana, nimepata ulezi na ushirikiano mkubwa sana wa huyu mama. Na ndio maana sisi wote tumeshuhudia amepewa wizara nyeti, wizara yenye mambo mengi, wizara ambayo siku za nyuma tulikuwa tukishuhudia ilikuwa ni wizara yenye misukosuko, lakini alivyokaa pale profesa tumeona ametulia. Uongo kweli? Tumeona wizara imetulia na mawaziri wamekuwa wakibadilishwa badilishwa, wanapimwa, waziri akionekana hatoshi anatolewa anawekwa mwingine, lakini Profesa Ndalichako ametosha miaka 5. Tunataka nini watu wa Kasulu? Mungu atupe nini? Naomba nione kura za Dr. Magufuli. Naomba nione kura za Dr. Magufuli. Naomba nione kura za Profesa Ndalichako. Naomba nione kura za madiwani wa CCM. Hakika watu wa Kasulu mmenifurahisha sana ndugu zangu, wazazi wangu. Na mimi nina imani tarehe 28 tunaenda kukamilisha. Lakini mpaka muda huu mambo sio mabaya. Kwa hiyo ninawaombea Mungu siku ifike tufanye maamuzi tarehe 29 tuje hapa tusherekee pamoja, na mimi nitakuja.